Naam, asante sana na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba mamia kwa maelfu wameandamana kuunga mkono Gaza na dhidi ya Joe Biden. Maelfu ya waandamanaji wamekusanyika Washington kupinga mashambulizi yanayotekelezwa na Israeli huko Gaza. Pia wanashutumu mtazamo wa viongozi wa Marekani ambao wanaona kuwa unahusika katika mauaji ya kimbari. Maelfu kadhaa ya watu wameitikia wito wa kuandamana mbele ya ikulu ya Marekani siku ya jana, nakwambia wakiwasilisha kutoka katika maeneo kadhaa nchini, nakwambia hadi Fayette Square, mbuga yenye miti iliyo mbele ya ikulu ya White House upande wa kaskazini. Kizuizi cha chuma cha zege kiliwekwa karibu na ikulu hiyo pamoja na lango lake kubwa. Gridi hii ilitikiswa kidogo wakati wa maandamano ya awali ya kuunga mkono Palestina. Katika maandamano ya siku ya Jumamosi ya jana, gridi hii haikuguswa wala kutikiswa kwa vile ikulu ya Marekani inalindwa na kuta mbili zilizojengwa pamoja. Madhumuni ya waandamanaji ni kuzingira jengo la rais, kulizingira na kulizunguka kwa kitambaa chekundu, mstari mwekundu uliowekwa mbele ya Rais Joe Biden mwenyewe. Wanabaini kwamba mstari huu mwekundu, uvamizi, shambulio la Rafah lilipitwa kwa ujasiri na Israeli bila matokeo yoyote kwa upande wa Marekani, kulingana na waandamanaji na pamoja na waandaaji. Wanasema kwamba ikiwa kuna mstari mwekundu basi hilo inamaanisha lazima kuwe na hatua fulani ikiwa itavukwa. Anaeleza, na katika mwezi uliopita tuliona mauaji, tuliona mlipuko katika shule za Umoja wa Taifa ambazo zinapaswa kuwa ni eneo salama kwa Palestina. Wanawake pamoja na watoto na watu wa kawaida wa Kipalestina kwa ujumla waliuawa kikatili na hakuna kilichotokea kutoka kwa serikali ya Marekani. Na kwa sababu hiyo tunakuja hapa kuambia mambo mawili. Hatujasahau, sisi ni mstari wako mwekundu na mtawajibika kwa matukio yote hayo yaliyotokea kule Palestina. Kwa mujibu wa waandamanaji, viongozi wa Marekani na Joe Biden mwenyewe wanahusika katika mauaji halaiki yaliyoanza miezi 8 iliyopita Oktoba 8. Hakuna kinachoelezwa hata hivyo kwa kile kilichotokea siku iliyotangulia kwa shambulio hilo la Hamas la Oktoba 7. Katika upande mwingine, maelfu ya waandamanaji pia waliingia katika mitaa ya Paris nchini Ufaransa. Pia rais wa Colombia Petro alitangaza kusitisha uuzwaji wa makaa ya mawe kutoka nchini mwake kwenda Israeli, akimaanisha kuchukizwa na vita vinavyoendelea kule nchini Palestina. Na alikuwa tayari ameshatangaza mwezi Mei kukatisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na Israeli, akielezea serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kama inahusika katika mauaji ya kimbali. Na tukaiangalie ambayo yanaendelea kule Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba Suminwa amewasilisha mpango kazi wa serikali yake kwenye bunge la taifa. Waziri Mkuu wa DRC Congo Judith Suminwa anakuambia akiambatana na waziri kadhaa aliwasilisha mpango kazi wa serikali kwenye bunge siku ya Jumamosi jana kutokana na ahadi 6 za rais wa jamhuri. Akizungumzia vipaumbele vya serikali, Judith alifafanua kwamba hasa kuna haja ya kuunda nafasi nyingi za kazi, kuboresha uwezo wa ununuzi wa raia wa Kongo, kuwa na miundombinu zaidi katika suala la barabara za ardhi, safari za majini, safari za ndege, reli na kadhalika. Pia kulingana na Radio Okapi, alitaja haja ya kuboresha masuala yanayohusiana na uimarishaji na uwezo wa kibinadamu, akitoa mfano wa sekta ya utawala wa umma pamoja na vyombo vya sheria. Mpango huu utawasilishwa kwa mjadala siku ya Jumanne Juni 11 ambapo uzinduzi wa serikali utafanyika kwa mujibu wa Patrick Muyaya, msemaji wa serikali. Na tukiwa hapo hapo nchini Kongo, tunaambiwa kwamba makumi ya watu wameuawa kutokana na mashambulizi ya waasi DRC. Takribani raia 45 wameuawa katika mfululizo wa mashambulizi wiki iliyopita katika jimbo la Kivu Kaskazini. Serikali ya Kongo haijathibitisha ni nani aliyehusika na mauaji ya wiki hii, lakini vyanzo vingi vya ndani vinasema kuwa kundi la Islamic State la ADF ndio linalolaumiwa zaidi. Washambuliaji walilenga vijiji kadhaa katika eneo linalozunguka mji wa Beni ambapo watu wengi wamekimbilia huko. Ripoti zinaonyesha kuwa wilaya iliyoathiriwa zaidi ni Mamove ambapo nyumba kadhaa pia zilichomwa na pikipiki kuibwa. Idadi ya vifo inaweza kuongezeka wakati msako ukiendelea. Watu wengi wanakimbia na kuelekea katika maeneo yanayodaiwa kuwa ni salama. Loezi Siveli, kiongozi wa utawala huko Beni, aliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumatano. Kundi la ADF liliundwa kuvuka mpaka mashariki mwa Uganda katika miaka ya 90 na kuchukua silaha dhidi ya rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Yoweri Museveni kwa madai ya kuwateka Waislamu pamoja na serikali. Muungano wake na Islamic State unafikiriwa ulianza takriban miaka 6 iliyopita, lakini wachambuzi wanasema kwamba uhusiano huo ni mbaya. Chapisho la mtandao la Islamic State linasema moja ya mashambulizi ya wiki hii katika mji wa Kivu Kaskazini yalilenga Wakristo. Operesheni za pamoja za kijeshi za vikosi vya Uganda pamoja na Kongo dhidi ya waasi wa ADF zilianza mwaka wa 2021, lakini zimeshindwa kabisa kukomesha mashambulizi dhidi ya raia. Kundi jingine la waasi la M23 hivi karibuni limefufua kampeni yake mbaya mashariki mwa nchi hiyo na imekuwa ikiteka maeneo kutoka katika vikosi vya serikali. Rwanda inafahamika kuwa inawaunga mkono waasi hao wa M23, lakini Kigali inakanusha vikali madai hayo. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mama wa mtoto mwenye albino aliyeibiwa ameliangukia jeshi la polisi. Kule Muleba, Judith Richard mwenye umri wa miaka 20, mama mzazi wa mtoto mwenye albino Asimwe Novati mwenye umri wa miaka 2 tu aliibiwa na watu wasiojulikana akiwa sebleni kwao kitongoji cha Mbale katika wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Ameliomba jeshi la polisi kuwabana watuhumiwa wanaoshikiliwa ili waseme mtoto wake alipo. Mama huyo amedai kuwa miongoni wanaoshikiliwa yupo aliyemchukua mtoto wake siku 10 zilizopita ndani ya nyumba yake. Katika tukio hilo lililotokea Mei 30, 2024, inadaiwa Asimwe alinyakuliwa na watu wawili majira saa 1:30 usiku kisha kumpeleka kusikojulikana mtoto huyo. Mpaka sasa tayari watu wanne wanashikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kumwiba mtoto huyo, akiwemo baba yake mzazi anayetuhumiwa kuhusika na mpango wa mtoto huyo kuibiwa. Akizungumza siku ya jana na waandishi wa habari kwa maumivu na uchungu, amesema kwamba anashindwa afanye nini kwa kuwa haelewi kinachoendelea kwenye uchunguzi na wapi alipo mtoto wake. Sijapatiwa majibu kuhusu kumpata mwanangu, inaniuma sana na hisi kufa. Hii ni siku ya 10 sipo karibu na mwanangu. Waganga wapiga ramli wanaojiita watu wa tiba asili huenda wanahusika. Naomba jeshi la polisi, hata kama ni mume wangu amehusika, wampe adhabu kali huko alipo, na wote waliohusika na kushikiliwa na polisi. Mimi ninachokihitaji ni kumwona mwanangu, inaniuma sana, alisema Judith. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Kagera Yusuf Daniel amesema kwamba wanaendelea na msako wa kuchunguza na kumtafuta mtoto huyo ambaye bado hajapatikana, akidai idadi ya watu wanaoshikiliwa na jeshi hilo imeongezeka kutoka katika watu watatu kufikia wanne tangu msako huo uanze. Tunaendelea na msako pamoja na kufanya uchunguzi wa kila hatua na mbinu zake kuwabaini wahusika waliotekeleza kumpora mtoto huyo. Na mpaka sasa anasema idadi imeongezeka kutoka watu watatu hadi watu wanne wanaohusishwa na tuhuma za tukio hilo. Tutaendelea kutafuta ili kuwabaini waliohusika hata kama wapo chini ya jiwe. Naye mkuu wa wilaya wa Muleba Dr. Abeli amesisitiza kamati ya ulinzi ya usalama ikiwemo jeshi la polisi kuhakikisha binti huyo anapatikana akiwa hai au amekufa ili akabidhiwe mikononi mwa mama yake. Anasema kwamba tutaendelea kumtafuta huyo mtoto, kama yuko hai tutamshukuru Mungu, na kama tayari amekufa, anasema tunatamani tupate mwili wake na kumkabidhi mama yake amzike. Kwa sauti ya kulia tutalia, na kwa sauti za kuombeleza lazima tuombeleze, ila hatuwezi kukubaliana nalo hili. Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya huyo amepiga marufuku vibao vinavyoelekeza waganga wa kienyeji, wapiga ramli chonganishi, wanakwambia wanapopatikana, akitaka idara ya ustawi wa jamii kuhakikisha hawatoi vibali kwa watu wanaojihusisha na shughuli hizo.
Za tiba asili kwenye wilaya hiyo mpaka atakapofanya kikao na waganga hao.